Video ya Harmonize Deka imekwisha toka na tayari ipo kwenye YouTube channel yake, imepanda masaa machache tu yaliyopita. Video imeongozwa na director Kenny. Kama unakumbuka vizuri, Harmonize aliandika hii kitu wiki kadhaa kama sio miezi imepita, kuhusiana na Kenny kumpa nafasi kwenye video yake hii ya Deka, na amefanya kazi nzuri sana. Kama umeitazama video hii utagundua kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo Kenny amevifanya viendelee kuonyesha kwamba ye bado ni noma sana kwenye industry ya kuongoza videos ama kudirect videos za wasanii. Video fulani hivi ambayo kiukweli story tu ni kali, lakini pia namna ambavyo ameweza kutengeneza matukio humo ndani kuipendezesha video ni vitu vingi sana ambavyo vimefanyika kiukweli, na vinaonyesha ameinvest pengine muda wake kiasi kikubwa sana kuhakikisha analeta idea tamu ambayo pengine itaweza kuwaburudisha pia watazamaji. Sasa kama umetazama mwanzoni kabisa mwa video, story ni kwamba Harmonize anakuja kumchukua mwanamke wa mtu, yani mrembo wa mzee huyu ambaye unamtazama hapo. Huyu mzee alikuwa amekwenda kumsimamia girlfriend wake, anafanyiwa makeup na nini, alafu yuko na mabouncer wake wale wanamlinda pale. Harmonize kaja na pikipiki pale, anamchukua, wanaondoka. Baada ya kuondoka, mzee ana mind, anakasirika, inakuwaje tena dogo tu anakuja kunichukulia mwanamke wangu. Kwa hiyo anaanza kumsaka Harmonize, anamsaka akiwa na wale mabouncer, anataka tu kumfanyia ama kuletea noma ili aweze kumrudishia mrembo wake. Ndio hivyo tena, Harmonize kama unavyoelewa wimbo huu wa Deka ni kama anasema kwamba masuala ya ubahili kwa mwanaume sio kitu ambacho pengine kinatakiwa kufanywa kwa wanawake. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa apate matunzo, adeke, apewe vitu vizuri vizuri. So Harmonize kutokana na hiki ambacho amekiimba, na ndio hicho ambacho kimefanya pengine amng'oe huyo mrembo kwa huyu mzee kwenye hii video. So huyu mtoto anakuwa na Harmonize, wana enjoy good time hapa na pale na nini, na ndio vitu vingine kama hivyo. Lakini pia utakumbuka kuna line anasema kwamba kama unajifanya bondia kapigane na Mwakinyo ama Kiduku. Kiduku ameonekana pia kwenye hii video. So ukitazama utagundua kuna matukio mengi sana ambayo kiukweli yanafurahisha humo ndani, kwa sababu nilikuwa naangalia uigizaji wa huyu mzee, amefanya poa sana kiukweli, amechekesha sana humo ndani, ukiona namna ambavyo anamsaka Harmonize akiwa na hao mabouncer, alafu kuna kama ishara anaweka kwamba mkimkamata mchinjeni, muue na nini, vitu kama hivyo, au sio? Kwa hiyo ni video fulani kali sana. Nimeona pia vazi ambalo Harmonize alilivaa, kuna siku alipost picha ikiwa inamuonyesha amevaa lile vazi la sketi, limeonekana pia humu ndani, na hapa amevaa sketi ya black kama nyeusi. Maybe ndo style hii mpya anataka kuja nayo sasa hivi ya mavazi, atakuwa anaonekana nayo sana, kwa sababu hii sio mara ya kwanza, ni mara ya pili sana anaonekana akiwa amevalia vazi kama sketi. Una mtazamo gani? Kama umekwisha tazama video hii, nitapenda sana kusoma comment yako hapo chini, lakini kama hujaitazama video tayari imekwisha toka na ipo kwenye YouTube channel ya kwake Harmonize. So chukua time yako kwenda kutazama huko, pengine utakuwa na mengi sana ambayo utafurahia ama utayapenda, yatakufanya maybe useme chochote kile. Binafsi nimeipenda sana video na naamini ni miongoni mwa video nzuri kabisa ambazo zimetoka mwaka huu 2022. Subscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.